Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyotupa tena ya kuweza kukutana katika siku hii ya leo, na pia niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kuungana nasi kupitia YouTube channel yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki na azidi kukuimarisha zaidi. Na katika siku hii ya leo tutakwenda kupitia maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, tazama anachunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa huyo alikuwa ni nabii wa Mungu Samueli, ambaye Mungu alimtuma katika nyumba ya Yese na kumwambia kwamba nenda katika nyumba ya Yese, maana huko ndipo nitakapojitwalia mfalme. Kwa baada ya hicho kipindi kuwa Mungu amemkataa Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa Samuel anakwenda katika nyumba ya Yese, anafika pale katika nyumba ya Yese, anamwambia Yese kitu alichokuja kufanya, na baada ya hapo anaanza kupitisha watoto ambao kati ya hao sasa ni yupi ambaye Mungu amemuita kuwa mfalme, ni yupi ambaye anatakiwa kupakwa mafuta. Na baada ya hapo anapitishwa. Baada ya kupitishwa kwa mitazamo ya kibinadamu, Samuel akawa anaangalia muonekano wa nje, anasema kwamba huyu ndiye, lakini Mungu anamwambia hapana, huyo siye. Anapita tena mwingine, anamchagua, anasema huyu ndiye, lakini bado Mungu anamwambia hapana, huyo siye. Mpaka ikafika hatua ya mwisho sasa Samuel anamuuliza Yese, sasa kama Mungu ameniambia humu ndo ni nyumba ambayo ina mfalme, kama mfalme patikana katika hii nyumba, mbona sasa kama amepita wote Mungu anawakataa? Hakuna mtoto tena mwingine humu ndani ambaye ni tofauti na hao hapa? Yese anamwambia Samuel ya kwamba yupo mdogo wao, lakini yeye anachunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya Yese kukutana na Daudi, ndipo Mungu anakuja kumwambia baada ya Samuel kukutana na Daudi, ndipo Mungu anakuja kumwambia kwamba huyo ndiye umpake mafuta kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa katika maisha yetu kuna watu wengi ambao wametuchukulia sisi au wanakuchukulia wewe kuwa kama mchunga kondoo, kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amewekesha ndani yako, lakini kwa sababu wao hawakioni, kwa hiyo wanakutemu wewe kama mchunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imekuwa hiyo ni desturi ya kila siku kwenye maisha ya kibinadamu, kwa sababu kuna wengine ambao Mungu amewabariki kuwa na vitu, kwa hiyo kupitia ile hali walionayo wanaona kwamba wewe hustahili kuwa nacho, kwa sababu wanakutazama katika muonekano wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi tumekuwa tukitazama katika hiyo picha, tumekuwa tukikata tamaa na kushindwa kuendelea kwenda kule ambako Mungu ametaka tuweze kwenda. Hatumeshindwa kufika kule Mungu ambako ametaka tuweze kufika. Kwa nini? Kwa sababu the way walivyotutazama wale pale imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetukatisha tamaa, imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetuandamine na kuona kwamba kumbe sisi ndio hawa hawa, kumbe sisi tumezaliwa ili kuwa hawa hawa. Lakini kumbuka familia ya Daudi ilikuwa ni familia yake, na baba alikuwa ni baba yake, na ndugu alikuwa ni ndugu zake. Lakini wenyewe walipomtazama, walimtazama wakamuona kwamba anastahili kwenda kuchunga kondoo. Lakini kipindi Mungu anamtazama akaona kabisa kwamba huyu ni mfalme kulingana na kile kitu Mungu alichokiweka ndani yake. So uwe na hakika ya kwamba kama ni familia tu ya Daudi, watu ambao wamezaliwa naye tumbo moja hawakujua kile kitu Mungu alichokiweka ndani yake, lakini Mungu anakifahamu. Uwe na hakika ya kwamba hata na wewe pia, kama watu wa ndani wameshindwa kujua, ujue kabisa na watu wa nje ni vigumu kujua. Kwa hiyo katika safari ya kutimiza maono yako, katika safari ya kuliendea kusudi lako, uwe na hakika ya kwamba utakutana na upinzani, kwa sababu si wote wanaojua ya kwamba kile ulichokibeba ndani yako kina ukubwa kiasi gani. Si wote wanajua ya kwamba kile ambacho umekibeba ndani yako kina upana kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mara nyingi huwa napenda kusema ya kwamba ifike hatua hata kama watu wakikukatalia, wewe jiambie naweza. Hata kama watu wakikwambia kwamba huwezi ukafika sehemu fulani, jiambie naweza. Kwa sababu gani? Una uhakika na kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa sababu kinachokufanikisha wewe sio kuwa na magari mengi, kinachokufanikisha wewe sio kuwa na watu wengi, lakini kinachokufanikisha wewe ni kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Hicho ndicho kitakachokutangaza, hicho ndicho kitakachokutambulisha, hicho ndicho kitakachokupa wigo wa kuweza kukutana na watu ambao hata hukutarajia. Ni kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kisikusumbue pale watu watakapokuambia kwamba wewe huwezi ukafika popote. Kisikusumbue pale ambapo unapita katika hali ngumu leo na watu wanakuambia kwamba yaani nyinyi ndio mmezaliwaga tu kuwa hivyo hivyo. Lakini always zidi kumshii Mungu ya kwamba Mungu, dhihirisha ule ukuu ulioweka ndani yangu ili hao watu waweze kunijua. Wanasema kwamba wanaokudharau ipo siku watakusalimia kwa heshima. Asa watakusalimia kwa heshima mpaka pale utakapoamua wewe kuwa strong. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka pale utakapoamua ya kwamba ninaweza hata kama hakuna mtu anayenitia moyo, kwa sababu kosa kubwa ni kujikataa wewe mwenyewe. Ni heri watu wakukataa lakini wewe usijikatae. Ni heri watu wakukatie tamaa lakini wewe usijikatie tamaa. Wewe unapaswa kila siku ujikubali, unapaswa kila siku ujiamini, unapaswa kila siku ujiambie kwamba ninaweza. Unapaswa kila siku ujitie moyo mwenyewe, hata kama hakuna mtu ambaye anakutia moyo, hata kama hamna mtu anayeona kile unachokifanya, lakini mwambie Mungu nisaidie, lakini pia uniletee watu ambao nitashirikiana nao kwa dhati kuhakikisha ninakitimiza kile ulichokiweka ndani yangu. Kwa hiyo kisikutese watu wanapokuambia huwezi, hata kama unakuwa labda umefanya mitihani umefeli mara ngapi, hicho kisikusumbue. Hata kama unakuwa labda unafanya kazi unafilisika mara ngapi, hicho kisikusumbue. Lakini kila siku jua unatakiwa kujiambia kwamba hata kama ninafeli mara ngapi, hata kama ninafilisika mara ngapi, hata kama nimepoteza fursa ngapi, lakini najua tu ya kwamba ndani yangu kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapojikatisha tamaa wewe uwe na hakika kwamba hata akitokea mtu wa nje kuja kukuinua tayari hauwezi ukainuka. Kwa nini? Kwa sababu umeshajikatia tamaa. Lakini unapokuwa hata kama watu wamekukatia tamaa, hata kama watu wanakukatisha tamaa, lakini wewe mwenyewe una uwezo wa kujitia moyo, uwe na hakika ya kwamba kuna sehemu utafika. Uwe na hakika kwamba kuna sehemu unaelekea na utakuja kufika. Katika siku leo nataka nikwambie kwamba usijidharau. Hata kama watu wanakuona ya kwamba wewe thamani yako ni ya chini sana, hata kama watu wanakuona kwamba wewe thamani yako ni ya mchunga kondoo, kama jinsi ilivyokuwa kwa Daudi. Familia ilikuwa haijajua kitu alichokiweka, alichokibebesha ndani yake, lakini Mungu alikijua. Na hicho hakikumsumbua Daudi. Na ndio maana wao walishangaa. Kwa sababu gani? Kuna watu wakijitazama wanasema kwamba sisi ndio tunaostahili kuwa na hiki kitu. Kuna watu wakijitazama wanasema kwamba aina maisha fulani alionayo fulani, sisi ndio tunastahili kuwa nayo. Kwa nini? Wanajiona kwamba wao ndio wanastahili kwa kujiangalia appearance ya nje. Lakini wewe mwambie Mungu ya kwamba ninakushukuru Mungu kwa kuwa kila siku umenipa neema na uhai. Hii neema na uhai nilionao, najua kwamba nitafika. Najua kwamba kile nilichokiweka ndani yangu kitatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijitazame vile watu wanavyokutazama. Kuna wengine wamekukatia tamaa, lakini wewe kama usije ukajikatia tamaa. Kuna watu wanasema kwamba hauwezi ukafika, lakini kama wewe usije ukajiambia kwamba sitafika. Lakini kila siku mwambie tu Mungu ninakuamini wewe. Mwambie tu Mungu ninakuamini wewe. Japokuwa leo naweza nikawa naonekana kama mchunga kondoo, lakini naamini ya kwamba siku moja mimi ni mfalme. Ninasubiri tu wakati utakaonithibitisha kwa kwamba mimi ni mfalme. Ninasubiri tu wakati utakaonithibitisha ya kwamba mimi ninaweza. Ninasubiri ya kwamba siku moja utakaponithibitisha na kunidhihirisha ya kwamba mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kujitia moyo, usitafute kujitazama namna ambavyo wanakutazama watu wengine, kwa sababu familia ilikuwa inamtazama Daudi kama mchunga kondoo. Vipi kama Daudi naye angekuja kupakwa mafuta akasema kwamba mtumishi wa Mungu Samuel, usinipake mafuta kwa sababu mimi ni watu wamenichukulia, familia imenichukulia kwamba mimi ni mchunga kondoo. Lakini Daudi alikubali. Lakini Daudi alikubali. Kwa hiyo na wewe usikatae, usikatae. Mungu akikwambia kwamba wewe ni mfalme na sio muuza maji, usikatae, usikatae. Kikubwa endelea kuweka bidii katika kile unachokifanya, endelea kuishi neema ya Mungu kapate kuwa juu yako, endelea kujiombea, endelea kukaa karibu na Mungu zaidi, endelea kumtafuta Mungu zaidi, endelea kutafuta uwepo wa Mungu juu ya maisha yako, ili Mungu akusaidie kwenda unakokwenda. Aina ya watu unaowahitaji Mungu anao, Mungu anao. Kikubwa tu ni wewe kuendelea kumsihi Mungu. Anasema kwamba mnikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Mwambie Mungu, utajiri na heshima ulisema ni haki yangu, lakini leo watu wananichukulia mimi kama mchunga kondoo, watu wananichukulia mimi kama mchunga kondoo. Mwambie Mungu, natamani ujidhihirishe kwenye maisha yangu, ufunue kile ulichokiweka ndani yangu, ukifunue kile ulichokiweka ndani yangu, na wewe pia uwe tayari kutekeleza kile mpango ambao Mungu atakaokupa. Uwe na hakika kwamba utafika. Kwa usijikatie tamaa, usijikatie tamaa, usijikatie tamaa. Najua mambo tunayokutana nayo ni mengi yanakatisha tamaa, watu tunao associate nao ni wengi wanaotukatisha tamaa, lakini kumbuka kwamba hata dunia nzima ikwambia kwamba wewe huwezi, lakini yupo mbinguni Mungu ambaye yeye anakutia moyo. Yuko Mungu mbinguni ambaye alisema kwamba hata ukienda katika mwali wa moto hautakuunguza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazame tu kila siku Mungu. Jifunze kumwangalia Mungu katika hali unayopitia. Jifunze kumwangalia Mungu katika mapito unayopitia. Ukitambua ya kwamba kama ni Daudi alikuwa mchunga kondoo na alikuwa ni mdogo sana, lakini Mungu alimpaka mafuta kuwa mfalme. Sembuse mimi, sembuse mimi, sembuse mimi ambaye at least hata kidogo nina watu ambao hata wakinitazama wanasema kwamba una kitu ndani yako kama ukifanya kwa bidii, una kitu ndani yako kama ukikaa vizuri na Mungu. Kwa uwe na hakika kwamba utafika. Uwe na hakika kwamba utafika. Usiyachukue maneno ya watu ukabeba kama jinsi yalivyo. Lakini kila siku, kila siku tafuta kujijenga namna ya kuwa bora, tafuta kumdhihirisha Mungu katika maisha yako. Mungu anasema kama ametuumba sisi kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo uwe na hakika kwamba unapotaka kufanya kitu ili Mungu atukuzwe na sio wewe, lazima Mungu atakuinua. Kwa hiyo usijidharau. Watu wakikudharau waambie mimi ninaweza. Watu wakikudharau waambie mimi ni mshindi. Wakikwambia kwamba wewe ni mchunga kondoo, waambie kwamba mimi ni mfalme. Kwa sababu gani? Una uhakika na kile Mungu ambacho amekwisha kukwambia. Kwa hiyo nikutakie neema ya Yesu Kristo akapate kuwa juu yako. Lakini kikubwa ninachokuachia siku hii ya leo, hata dunia nzima isipokutia moyo, lakini usiache kujitia moyo mwenyewe na kumwambia Mungu nisaidie katika mahali ninakopita. Hata dunia nzima ikikwambia umeshindwa, wewe jitie moyo kujiambia kwamba naweza, na unamwambia Mungu endelea kuwa juu yangu, upande wangu, nipe mpango wako ili niweze kufanya, nipe mapenzi yako ili niweze kuyafanya, ili tuweze kuwadhihirishia hawa watu ya kwamba hukuniumba ili kuja kutembea, hukuniumba ili kuja kuzurura duniani, bali umeniumba kwa ajili ya kusudi lako. Nikutakie neema Yesu Kristo, uwepo na nguvu za Mungu zikapate kuwa juu yako. Mungu akusaidie, azidi kukufunika sana mapenzi yake, lakini tambua kwamba wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Katika hiyo hatua ya kuchunga kondoo unayepitia leo ni kwa sababu tu bado kuna vitu Mungu anataka kutengeneza. Angalia Daudi kipindi kile anachunga kondoo, akatengenezewa uwezo wa kuweza kupigana na watu wakubwa, kutengenezewa uwezo mpaka kuweza kumuua Goliati. Mungu alikuwa anamuandaa kwanza alipokuwa anachunga kondoo kuweza kupambana na dubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kupambana na dubu, Mungu kumuinua, akaanza kupambana na watu na mataifa makubwa, mpaka na mataifa wakaanza kumuogopa. Kwa nini? Wanaogopa kile Mungu alichokiweka ndani yake. Kwa hiyo hata na usijikatie tamaa. Kama Daudi alikuwa mchunga kondoo, anapambana na dubu mwituni, lakini leo amekuwa mfalme hadi mataifa yanamuogopa. Uwe na hakika kwamba hata nawe hapo hapo ulipo, huko huko uliko, Mungu ana uwezo kukuinua na kukupeleka katika Kanani yako, ambapo badala ya kukutana na hawa watu walikuwa wanakukatisha tamaa, hawa hao ambao walikuwa wanakukatisha tamaa watatamani kuja upande wako na kupata msaada kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikutakie neema ya Yesu Kristo. Mungu azidi kukutia nguvu, Mungu azidi kukuimarisha, azidi kukusaidia, azidi kukutia moyo ili usije ukakata tamaa. Lakini na wewe pia mwambie Mungu sikukatii tamaa, mwambie Mungu sikukatii tamaa, nitashikana naye mpaka kieleweke. Neema ya Mungu ikizidi kukulinda na Yesu Kristo akapate kuwa pamoja na wewe. Mungu akulinde na kukutunza.